Brother.
Today nadhani kama haujawahi kuona, unaweza ukajionea tofauti kubwa.
Yes. Mhm. Ipi?
Kulikuwa na maombi ya mazishi.
Mm.
Ile si mazishi, mazishi itakuwa Friday, ndiyo kule Dodoma.
Kulikuwa na misa kwa ajili ya mwenda zake. Naam. Yes.
Basi we ndio umetoka shule 2010. At what point did Dodoma become capital city?
Lord.
Si capital city inakuwa Dar es Salaam.
Lord.
Tuendelee na matangazo.
Asante.
So, imefanyikia wapi?
Mm.
Dodoma.
Dodoma, yes.
Dodoma imejaa furifuri.
Pomoni.
Dodoma imejaa ngebele.
Mhm.
Dodoma imejaa hakuna nafasi hata ya kushuta. Dodoma imejaa uwanja hivi ya kwamba ukiinua tu mguu hivi, hiyo mguu yako itabaki juu juu, umereplaciwa huko chini.
Mm. Yes, nafasi imechukuliwa, yes.
Unanipata? Nafasi imechukuliwa.
Naam.
Now, Magufuli, may God rest his soul in eternal peace.
Mhm.
He was a good man.
Amen.
Amenifanya nika realize ya kwamba jamani, watu wote maiti zote sio sawa. Maiti ya Mzee Magufuli ni maiti ambayo huwezi ukamuita marehemu. Unapokufa kuna watu wa mbili kwa hii dunia, kuna marehemu na hayati.
Yes. Mm. Okay.
Mzee Magufuli ni hayati.
Mwenda zake umemwacha hapo.
Nitakuongezea huyo pale mwisho kwa sababu huyo actually ni by the way.
Okay.
Unaniseka
So hapa focus ni hayati marehemu.
na marehemu.
All right.
Marehemu ni mtu ambaye wakati amekufa, wacha nikuanzie na hayati kwa sababu ndio namuona.
Mhm. Yes.
Unasikia kiitwa hayati Dr. Joseph John Joseph Magufuli, Pombe Magufuli.
Pombe. Naam. Naam.
Hayati, hayati, hayati.
Naam.
Inaanza na heshima yake.
Yes.
Heshima yake.
Mm.
Hayati ni mtu hata akikufa bado anapelekwa home. Home. Mahali kama Lee Funeral Home, Umas Funeral Home.
Lee Funeral
Sasa yeye pia ako home ya huko.
Home.
Marehemu akikufa straight mochari. Unanipata?
City Motari.
Mochari. Unaingishwa straight, unawekelewa kwa slab.
Chiromo.
Mochari. Si kwenye familia yenu itapata pesa ya kukiingiza kwa fridge, ndio utatolewa kwa slab upate nafasi kwa fridge, uache kufura hapo kwa slab.
Mm. Mm. Upate nafasi. Ayawa.
Unanipata?
Mm.
Marehemu ni mtu ambaye ndio aende kushikwa, familia imemeet Garden Square.
Mm.
Garden Square.
Mm.
Wiki ngapi?
Sita.
Umetoa kidole moja kwa nini?
Saba, sorry.
Wakifanya tu mchango, mchango inafanywa na nguvu.
Mm. Wakiuza handkerchief.
Unaingia hivi, umeshawekewa handkerchief. Umeshawekewa handkerchief.
Maua.
Na unaambiwa ni 100. Hata unashindwa handkerchief gani nini? Si handkerchief ni vitu za 20,000.
Labda tu hata unaenda kujisaidia hapo Garden Square.
Bora tu umeonekana kwa
Handkerchief.
unaona, hayati ni mtu ambaye kwa mazishi yake hata ujuangi ni how much imetumiwa.
Mm.
Enda kwa mazishi ya hayati uone hata vile watu wana view body yake.
Mm.
Una keep distance, mwili yake inawekwa, unaweka distance, unachungulia, unaweza ukafanya tu msalaba ama ubend kama umepita.
Social. Mm. Kama umpige na ile kitu kama Raila.
Kama baba na ile fly whisk, yeah? You know, when you bless the body.
Mm.
Marehemu ni mtu ambaye nduru yake ya kuja kumuona inaanzia kwa gate.
Mm.
Ui! Jawi! Jawi! Unaingia alafu mnaanza kuimba, mnaimba mkizunguka marehemu hapo mahali amewekwa kwa sanduku nje na kuanza kumuongelesha, Uma, Uma, simama wewe.
Mm.
Umaza uje. Umeri, weringe gara bwana.
Mm.
Unapatiwa chai, unatulizwa tena, una na kachang'aa kidogo hata kama ni nusu jik, unarudi tena kuendelea kula.
Una confirm huyu ni yeye hapa ndani.
Unanipata? Enda kwa mazishi ya hayati uone vile hayati anapelekwa chini na lowering gears.
Yes. Mm.
Mwili imekelewa tu juu ya makamba, makamba special belt ambayo ikiteremshwa inafinywa tu kwa kona kona kona, unaona ikienda polepole chui, hakuna mchanga inamwagwa ndani, Hakuna ile tu ya kijiko ya kwa majifu utarudi majifu, kwa sijui nini nini itarudi hiyo.
Yeah. Mm. Anashuka. Mm. Okay.
Alafu maua inapigwa cement juu inawe, organized.
Yes.
Ya marehemu. Kwanza vijana waingie kwanza ndani ya kaburi, wanataka kupokea jeneza.
Grave. Yes.
Na hao vijana wamelewa, unajua wameshapewa chang'aa kwanza, wamelewa vizuri,
Unasema wana wobble na hiyo mwili.
wana wobble. Unasikia mtu akisema, aya, iteremshwe, kichwa yako wapi? Kichwa iangalie gate, kichwa iangalie gate. Kichwa. Vijana walevi, unanipata huku hapo ndani kidogo, mtu mwingine ametokelezea, unasikia mimi maisha kasi.
Ehe.
Kwa hivyo anajirusha kwa kaburi, atolewe, abembelezwe, you know, ndio
Kidogo unasikia marehemu amekataa kwenda Kakamega.
kidogo ndio marehemu. Unanipata?
Fungua hii kitu bwana.
Chakula kwa mazishi ya hayati ni chakula inasaviwa kutoka hotel Kempinski, Hilton, Intercontinental, the Norfolk, the Stanley.
Yes. Ndio. Caterers, catering. Yes. Mm. The Stanley.
You know, sio majina yenye nasavu.
Mawimbi.
Na mutasaviwa wote. Mawimbi sasa ni ya VVIP pale mbele.
Uko kina Uhuru uko seafood.
Unanipata? Watu wa seafood amesema kitu yake anataka ni seaweed.
Mm. Prawns.
Nini? So, seafood. Seafood. Seafood, seafood. Yeah? Unanipata? Vitu wana harusi, mazishi ya marehemu.
Eh?
My sister.
Yes.
Unasikianga hata mnatangaziwa vizuri. Mazishi ya hayati hata hakuna mtu anajua ni how much ilitumika.
Mm.
Mazishi ya marehemu unasikia mnatangaziwa mapema.
To the last point.
Watu wa nyumbani, watu wa nyumbani, choo hizo mnaona zimeletwa ni za watu wa Nairobi.
Mm.
Watu wa nyumbani mnajua mahali pa kwenda. Endeni msituni kama kawaida.
Yes.
Watu wa nyumbani, imefika wakati ya kukula. Unasikia watu wa Nairobi wanaongeleshwa na heshima. Wageni wetu wa Nairobi, wageni wetu wa Nairobi, tunaomba muingie kwa tent ambayo, kwa nyumba ambayo iko nyuma hii tent ya blue. Hapo ni nyumba ya Dani, hapo ndio mtajipumzisha. Watu wa nyumbani, hata tone ina change ya watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani, shikaneni watano watano, mchukue besen ya githeri, besen ya nyoyo, mwende nayo chini ya miti mahali huko mkule.
Kwa kivuli.
Ukionekana umekalia kiti ya plastic kwa mazishi ya marehemu, watu wa nyumbani mnakalia viti na wageni wamesimama.
Mm.
Na ni nyinyi hata mlileta hiyo viti, ni nyinyi ndio mlishukisha. Mnafaa mkalie bench ya mashule desk ama msimame.
Yes.
Alafu kuna mtu watatu ambayo tutamuongeza tu hapa kama just in case, anaitwa Mwenda zake.
Yeah, by the way. Yes.
Mwenda zake ni mtu amekufa kifo ya ujinga tu. Mwenda zake ni mtu amekufa kifo ya ujinga tu. Anaweza kuwa anakunywa uji imnyonge akufe. Anaweza kuwa anatembea tu, anapita barabara, agongwe na mkokoteni akufe. Hiyo si kifo ya ujinga. Hata mazishi yake, obituary yake ni mfupi. Alizaliwa, akaishi, akakufa.